Karibu sana mfuatiliaji wa Masanja Digital, tuangazie yaliyoandikwa kunako magazeti kwa siku ya leo, ikiwa ni Jumatano tulivu. Tunakutana tena wasaa huu tuangazie yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti ya siku ya leo. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, na kuomba ukasubscribe kwa kugusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, na hapo utakuwa umeungana na sisi moja kwa moja. Na kwa kuanza tu nilikamata gazeti la Uhuru, ukweli daima, wachumi wafunguka fursa mradi wa kilimo, lakini TMA yaonya mvua kubwa da Zanzibar. Kinana awawekea nguu sawa viongozi CCM uchaguzi ujao. Hayo yameandikwa kunako gazeti la Uhuru kweli daima, ikiwa ni siku ya Jumatano. Habari kubwa ikiwa ni wachumi wafunguka fursa mradi wa kilimo, lakini Kinana awawekea mguu sawa viongozi CCM katika uchaguzi ujao. Hilo lilikuwa ni gazeti la Uhuru. Nilikamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wapinzani wa msifu Samia, kilimo biashara, NMB yatenga bilioni 20 kukiwezesha. Utasoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini meli ya Marekani yashusha tani 51,000 bandari ya Tanga, ni katika ukurasa wa tatu inaendelea. Lakini bandari ya Kigoma zaongeza uingizaji wa mizigo. Hilo ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeainisha habari hizo, utasoma kwa undani zaidi katika gazeti hilo. Niliweke kando nichukue gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Wafa kwa kuungua na joto la gesi, lakini wauzaji kitoweo wadaiwa kuchakachua mizani. Hiyo ni katika ukurasa wa pili, inaendelea, utasoma kwa undani zaidi. Lakini ACT yadai wa Tanzania 11 wamefariki Msumbiji. Hilo ni gazeti la Nipashe limeandika, utasoma kwa undani zaidi kuhusu habari hiyo. Lakini Lissu ataka mswada wa sheria katiba mpya kupelekwa rasmi bungeni. Yaliyoandikwa ni katika gazeti la Nipashe. Ukikamata nakala yako utasoma kwa undani zaidi. Niligeukie gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Kinana ya semeni mazuri ya Samia, ugonjwa ulioua watano Kagera sasa wajulikana, ukurasa wa 4. Utasoma ni ugonjwa gani huo na umejulikana kwamba ni ugonjwa gani unasababishwa na nini, utasoma kwa undani zaidi. Katazo la matumizi ya kuni na mkaa laandaliwa ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, utasoma kwa undani zaidi. Ni kusihi tu kwamba bado huja subscribe kwenye YouTube channel ya Masanja Digital, naomba ukaguse maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, na hapo utakuwa umejiunga nasi kabisa kabisa. Niligeukie gazeti la Mwananchi limeandika Kinana ashusha rungu UWT, lakini ugonjwa ulioathiri wanane Kagera watambulika. Utasoma zaidi kunako gazeti hili. Ajinyonga kisa michango ya kijiji, mazao ya nyauka. Mchango wenyewe ni shilingi 27,500. Huyo amejinyonga ni wapi? Utasoma katika gazeti la Mwananchi. Mahindi yaadimika Songwe, Songea, Mtwara. Mahindi yameadimika huko Songea na Mtwara, utasoma kwa undani katika gazeti la Mwananchi. Habari kuu ikiwa ni Kinana ashusha rungu UWT. Niliweke kando gazeti la Mwananchi na nilichukua gazeti la Raia Mwema. Limeandika hujuma nzito wana wahavithi na CCM Chadema wahaha kukwamisha Samia Mbowe, lakini wamo mawaziri wa bunge na makada maarufu. Lakini kanisa la Anglikana lavutana na mabaharia, ukurasa wa 4. Lakini polisi kizimbani kwa ushambulizi, lakini Samia Suluhu amepambana. Nani ametoa kauli hiyo? Utasoma kunako gazeti la Raia Mwema kwa siku ya leo. Lakini hujuma nzito utasoma katika gazeti la Raia Mwema. Nigeukie katika habari za michezo na burudani, nikilikamata gazeti la Mwanasports, gazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo. Lakini Yanga wapewa nondo mpya, viongozi waja na mkakati Waarabu.
Utasoma katika gazeti hili la Mwanaspoti kwa siku ya leo. Simba Queens Yanga kitawaka, Arsenal waanza kelele za ubingwa, lakini Chama aweka rekodi CAF. Utasoma kwa undani zaidi. Lakini ishu ya Manula Kapombe imeainishwa kunako gazeti hili la Mwanaspoti. Na kwa nukta hiyo sina la ziada kwa siku ya leo, nikutakie tu asubuhi njema na endelea kuwa nasi Masanja Digital.